Yes, mambo vipi? I hope uko poa sana mtu wangu wa nguvu. Hii ni Bongopods, mimi naitwa Emma Tris na hii ni E Bongo. Tunazungumzia stori zote za entertainment ambazo zimetokea ndani ya wiki hii hapa, lakini pia wiki kadhaa nyuma zilizopita. Na story gani ambayo imesisimua kwa sasa nitaenda kukwambia hivi soon. So usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha sana kwa sababu ya mada nzima ambayo nitaenda kuiongelea siku ya leo. Kwa kipindi cha karibuni tulikuwa tunaona show za watu mbalimbali na matukio mengi sana yametokea, lakini hili tukio kubwa kabisa ni kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini, namzungumzia Harmonize ambaye pia ni CEO wa record label ya Kondegang, kuintroduce msanii mpya. Official imekuwa bado, lakini kwa sasa ni tetesi kwamba ataenda kusign artist mpya wa record label hiyo Kondegang. Kuna show ambayo imefanyika hapo juzi maeneo ya Mbagala. Harmonize kwenye show hiyo aliweza kutoa siri na kusema kwamba ataenda kusign wasanii watatu ambao watakuja kusumbua kwenye game ya Bongo Flava kwa kipande cha Mbagala. Lakini baada ya hapo tukaona kupitia Insta story yake, lakini pia Instagram yake waliweza kushare na kuchat, wakaonesha conversation kati yake na msanii ambaye kipindi cha nyuma alikuwa WCB Wasafi, namzungumzia HANSTONE. Ndo hapo mambo alipoanza kutrend na ndo story nzima ambayo tutaenda kuzungumzia siku ya leo. Je, ni sawa Harmonize kusign msanii mpya kwa sasa pale kwenye record label ya Kondegang ikiwa bado Ibraah anahitaji support kubwa lakini pia promotion kubwa? Je, ni sawa? Ni comment yako ninahitaji kwa muda huu kwa sababu ya ndo story yetu ya siku ya leo, lakini pia ndo mada ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kama wewe unafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii utakuja kujua jinsi gani hawa wasanii wanaendesha wasanii wao. Tunajua Kondegang ilikuwa ina wasanii zaidi ya wanne, na hapa namzungumzia CEO mwenyewe, lakini pia alikuwa na mwanadada ambaye anafanya vizuri anaitwa Angela, alikuwa Kili, alikuwa Chidi, lakini pia hadi hivi sasa yupo Ibraah pale Kondegang. Na story ilikuwa kubwa sana. Hawa watu wote wako wapi? Waliweza kuondoka Kondegang kutokana na ile zozote zile ambazo zimetokea, pengine kuna challenge ambazo zilitokea, mimi na wewe hatujui ilitokea kitu gani, lakini kikubwa zaidi wale watu walikosa promo, na ndio maana ikapelekea mambo yao yote kuishia hapo Kondegang, na hadi hivi sasa wanafanya harakati zao za kimuziki wakiwa kama solo artist. Tunamuona Ibraah ndiyo aliyobaki Kondegang, na yule anahitaji support kubwa sana. Kuna kipindi inafika hata mashabiki zake wanakuwa hawamuelewi yuko wapi, hata ngoma anazotoa tunaona haziendi mbali, ngoma ina trend siku moja, siku ya pili yake ngoma imekata. Je, huu ni wakati sahihi wa Ibraah kupata mdogo wake kimuziki pale Kondegang? Inakuwa kama haiko sawa, kwa sababu Ibraah bado anahitaji support kubwa sana. Tunaona inakuwa ni ngumu sana kwa wasanii ambao wanahitaji kwenda mbali zaidi kuwa na wasanii wengine kwenye record label yao. Tukizungumzia WCB Wasafi, tunamuona pale CEO Diamond Platnumz. Yeye tayari ameshafika kuna hatua tayari ashaipiga. So inakuwa ni rahisi sana kuwaachia gap hawa vijana wengine wafanye muziki wao, na ndio maana tunaona Zuchu anaenda, Mbosso anaenda, Lavalava naye amepata upenyo, anafanya kazi zake. So inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kama Rayvanny, Harmonize, kwa sababu kuna muda wao wanahitaji kumove kwenda mbali zaidi. So itabidi hawa watu au vijana wao ambao wamewasign kwenye record label zao waweze kutulia, wamsubiri bosi afanye kazi na wao ndio wafanye kazi. Upepo mkubwa wa kwenye lebo anakuwa nao yule bosi. Ukiangalia pia kwa Rayvanny unamkuta Mac Voice ameachia ngoma yake, lakini hatuifahamu. Watu wengi wamekuwa hawajui kama ameachia ngoma au ana project gani. Kwa upande wa Ibraah wamekuwa the same. So kuna hali inabidi ifanyike kwa msanii kama Harmonize kuweza kupambana zaidi ili aweze kumpush Ibraah na sio kumsign mtu mwingine pale kwenye record label ile. Labda afanye promo kwa Ibraah then aweze kumsign mtu mwingine pale kwenye record label hiyo, kwa sababu tuliona wamepita watu wengi wakina Country Wizzy and wako wapi sasa hivi? Tayari wameshatoka kwenye record label yao. Na huyu ambaye anatamani kumsign kwa sasa tunajua ni mtu ambaye tayari alisha Kaa kwenye muziki industry pale WCB. Tuliona alikuwa kwenye record label hiyo akisoma ramani, akijifunza mambo mengi kama kwenye kiwanda, lakini pia amefanya mambo ambayo alitamani baadaye aweze kuwa mkubwa sana. Ikafika kipindi aliweza kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Alijitoa yeye mwenyewe kwa sababu amesubiri sana muda mrefu, amekosa uvumilivu. So leo hii tunaona Harmonize yuko naye karibu, wanafanya conversation. Mimi na wewe hatujui wanatamani atoke lini, lakini alitoka kwenye record label ambayo pia Harmonize mwenyewe alikuwa huko before. Huoni kama kuna chuki inatengenezwa hapa au kuna chanzo cha matatizo yanaweza katokea? Kwa sababu tunafahamu HANSTONE alikuwa Wasafi, so leo hii yuko Kondegang. Niambie kuna issue gani ambayo itaendelea hapa? So Harmonize kwa namna yake inabidi atulie kwa sasa ili amsogeze Ibraah, lakini pia aendelee yeye kupushi mziki wake ili ufike mbali. Kumsaini mtu mwingine inawezekana, lakini wajipe gap. Kuna muda inabidi watumie gharama kubwa kuzalisha kipaji kingine, kitumie muda mrefu sana wa kusoma game, wa kutulia, wa kuandika, ili akija kutoka aweze kufika mbali, na sio record label anaanzisha mtu then yeye mwenyewe anatamani kupushiwa aende mbali, alafu kuna mtu mwingine yuko nyuma yake, inakuwa kama inashindikana. Nimeona pia kwa msanii wa kike Nandy kidogo ameweza kujitahidi kumlea Yammy, lakini pia tunaona Yammy anapiga hatua. Ukiangalia ngoma zake kwenye digital platforms zinafanya vizuri, ukienda kwenye TikTok watu wanafanya challenge za ngoma zake. Amepiga hatua Nandy, anafanya muziki wake, lakini pia hajamuacha msanii wake, amekuwa akisupport sana. Sio kama Rayvanny amsupport Mac Voice, lakini pia sio kama Harmonize amsupport Ibraah, lakini inatokea kwamba wao wenyewe kwa sasa wanahitaji sana support ili waweze kupiga hatua kubwa kama aliyepiga aliyekuwa bosi wao Diamond Platnumz, kwa sababu alipiga hatua kubwa sana, na ndio maana sasa hivi anaweza kuwa manage watu kama wakina Zuchu ambao wao wenyewe pia wanatamani wafike mbali. Ukimwongelea Zuchu, level ambayo amefikia sasa hivi ndio level ambazo walipo ndugu zake wakina Mbosso, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wanafanya show kubwa nje, lakini pia yeye mwenyewe Zuchu anatamani afike mbali, na ndio maana anapewa wigo mkubwa na bosi wake afike mbali. So kwa wakati huu Harmonize inabidi afanye nini? Atulie, atulize akili, apush mziki wake, ampush Ibraah ili afike hatua kubwa. Tunatamani Ibraah siku moja awe kama Mbosso alivyokuwa WCB, awe kama Harmonize yeye mwenyewe, lakini pia apige hatua, awe na mashabiki zake, sio mashabiki wa Kondegang, mashabiki wa Harmonize, awe na mashabiki zake ambao wanaelewa muziki wake. Zo ni msanii mzuri sana, lakini inabidi apige hatua kwa namna yake. Ukiniandikia kwenye comment hapo utakuwa umetisha sana. Hebu niambie kwa maoni yako, na wewe unaonaje? Je, ni wakati sahihi Harmonize kumsaini mtu mwingine pale Kondegang? Nikupeleke nyuma kidogo au nikurudishe nyuma. Tunajua ukiongelea msanii ambaye amelelewa WCB utaelewa kwamba amesoma muziki lakini pia analijua game. HANSTONE ni mwanamuziki mzuri sana na ndio maana aliachia albamu yake inafanya vizuri, na ukisikiliza baadhi ya ngoma ambazo ameachia yeye HANSTONE utaelewa kwamba ni msanii mzuri sana, anaimba vizuri, ana kipaji kikubwa. Sasa kwa muda huu sio muda wake yeye wa kwenda kusainiwa na mtu aendelee kusubiri kuachia ngoma. Tunaelewa kwamba ukisainiwa kwa mfano kwenye record label yoyote, hautoi tu ngoma mwenyewe, inabidi uifikishe kwenye management, ikaguliwe ngoma, inapewa muda ndo utoe. Yaani unaenda kwa mstari, leo anafanya Harmonize, kesho anafanya Ibraah, iko hivyo. So kwa sasa hivi HANSTONE alipofikia, inabidi kama msanii, kama solo artist, inabidi apate muda wa kutoa ngoma zake yeye mwenyewe ili watu wamuelewe kwanza. Kama baadaye anahitaji kusainiwa na mtu, basi ana nafasi ya kusainiwa, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ndugu zetu Rayvanny, Harmonize, inabidi kwa sasa hivi wasisaini mtu yoyote, inabidi wao wenyewe wapambanie watu ambao wako nao. Yani Harmonize anadaiwa sana na Ibraah, inabidi Ibraah afike mbali. Ukimwangalia Rayvanny pia anadaiwa na Mac Voice. Mac Voice soko linamkataa, ni kijana mwenye kipaji sana, lakini watu hawaoni kazi zake. Watu wengi bado hawajajua utofauti wake na Rayvanny yuko wapi? Ndio maana nakwambia siku ya leo kwamba hakuna haki kwa sasa hivi ya Rayvanny na Harmonize kuweza kusign, kwa sababu pia tunaona Rayvanny mwenyewe kwa sasa hivi yuko nje, anatafuta madeals, anatafuta collaboration, anatafuta fame. Kwa ni muda wake sasa hivi wa kuendelea kumlea huyu mtoto mmoja ambaye yuko naye, namzungumzia Mac Voice kwenye lebo, na yeye mwenyewe kujipiga promo na si kusaini mtu mwingine. Tunajua ukimsaini mtu inabidi afike mbali, umfanyie promotion, umfanyie video, anatakiwa yeye aishi vizuri. So kwa muda huu anaweza akawa na pesa, lakini wasiwafikishe vijana wa watu mbali, watakuwa kama wanadaiwa hivi kwenye muziki. Mimi nikwambie tu endelea kufuatilia Bongopods. Mimi naitwa Emma Tris, dondosha comment yako, utakuwa umetisha sana. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu Instagram, TikTok, Facebook pamoja na mtandao wa X zamani Twitter @bongopods.